Through private prosecution mpaka kotini.
Ipo haja ya kufanya uchaguzi kuwa mchakato wa kidemokrasia wa uwazi na kubadili uchaguzi wa kidikteta ambao huwa unashuhudiwa katika baadhi ya mataifa ulimwenguni. Katika kongamano la siku mbili lililowaleta pamoja wanaharakati, wasomi, wasanii, watunga sera na viongozi wa vijana kutoka Afrika Mashariki, wametaka kutengenezwa kwa mustakabali ambapo kizazi cha zamani na kilicho uongozini bado kinaweza kustaafu kwa njia ya amani bila kusababisha vurugu. Pia wamesema ni wakati wa jumuiya za kiraia za Kiafrika kukusanyika pamoja na kubuni njia za mbinu za kuanzisha upya mradi wa demokrasia katika bara la Afrika.
The equality between men and women is not yet fully achieved, in the sense that old men do not know very well how to step aside and pave the way for younger generations. All of this for fostering a regeneration of our societies. This crisis is cultural, it is anthropological, it is also political. And unless we find ways of sorting it out, we will have a hard time making it in the world.
People have lost faith in democracy. So we would like to reignite that democracy here. So our purpose for being here is to first say, can we get space for ordinary people to influence their future? Can we create space for young people to believe in their countries again? But can we create a future where the elderly, the old generation that my colleague has referred to, can retire in peace?
Na ibada ya wafu ya mwanablogu Albert